Tabora, karibu Toronto.
Mitungo ni jina maarufu linalotumika na wakulima wa zao la tumbaku hapa kwetu mkoani Tabora. Maana ya mtungo ni tumbaku iliyo tayari kupelekwa sokoni. Changamoto kubwa inatajwa ni kukithiri kwa uwepo wa vyama vya ushirika na kupelekea baadhi ya wakulima kutorosha mitungo yao kwa kukwepa madeni. Msafiri Ngasa na Sadiki Sadala ni baadhi ya wakulima wa zao la tumbaku kijiji na kata ya Kalola wilaya ya Uyui mkoani hapa, wanaeleza sababu ya kutorosha tumbaku kutoka chama A kwenda zaidi ya chama B.
Utitili wa vyama huu ndio unasababisha ubabaishaji mkubwa sana, kutorosha mitumba kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, na hilo ndio hasa kubwa, kwa sababu mtu anakopea chama hiki A anakwenda kuuzia chama B. Na sasa na makampuni nayo yamekuwa hayafati muongozo, kwa sababu huku nyuma makampuni ilikuwa kampuni hili liko chama A, kampuni nyingine kwa chama B. Sasa hawa watu wamekuwa akikopa chama A anauzia chama B. Kwa hiyo wanachoangalia ni kwamba kampuni gani inanunua tu tumbaku kiholela, hiyo tayari inakuwa nayo ni shida.
Ningeshauri wakulima wachoke kuuza mitengo ili wauze chamani waweze kulipa madeni yao. Serikali tuiombe itushauri tuweze kukopa mikopo tunaweza kuirejesha, na pia tunapokopa mikopo tuzalishe na mazao yetu tuyauzie kwenye chama tulichokopa.
Kufuatia hali hii, serikali kupitia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa mkoani hapa katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo pamoja na kusikiliza kero za wananchi hivi karibuni, alitoa maelekezo haya kwa viongozi wa serikali na watendaji wataalamu wa kilimo.
Ni lazima tusimamie ushirika ndani ya mkoa huu. Leo hii kuna shida kubwa ya ushirika kwamba watu wanataka kuunda vyama kila siku. Yaani akiamka chama ushirika huu, wengine wanapokwenda kuuza baadaye wanakimbia madeni yaliyokopwa na chama cha ushirika, anakimbia anaenda kuunda chama kingine kipya kisichokuwa na madeni, huko anaacha madeni. Vyama vyetu vyote vina madeni mkoa huu, mabilioni ya fedha. Kwa nini watu wanataka kulipa madeni? Tunajua chama cha ushirika kinaundwa na watu 50. Kuna sababu gani kijiji kimoja ukawa na vyama vya ushirika vitatu eti kwa sababu tu kigezo ni watu 50 50? Lazima tusimamie sio tu uhuru wa kisheria, lakini mazingira nayo lazima pia yasimamiwe. Nani anasimamia? Ni sisi. Kwa narudi tena kwenye swala la usimamizi, eneo hili bado tuna udhaifu kwenye ushirika.
Je, hili ndio litakuwa suluhisho la vyama vya ushirika? Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa malezi na elimu bora kwa mtoto wako, Green Lane Pre and Primary School ndiyo mahali pake. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea na kuwakuza kielimu na maadili kwa ngazi ya masomo ya awali na msingi. Shule ina walimu wazuri wenye weledi katika ufundishaji na malezi kwa watoto ndani na nje ya darasa. Tuna madarasa mazuri, magari ya usafiri pamoja na mabweni ya kisasa. Kitaaluma, shule yetu inajivunia ufaulu kimkoa kwa wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 tangu kuanzishwa mwaka 2014. Mlete mwanao Green Lane Pre and Primary School kwa matokeo bora ya kielimu. Tupo kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora. Wasiliana nasi kwa simu namba 0746 009007, 0620 367627 au 0629 939337. Barua pepe greenlane@gmail.com. Greenland Pre and Primary School, Way to University.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.